Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka twende tukajifunze kitu muhimu sana kinachoendelea katika ulimwengu wa roho na tukifanyie kazi kwa dakika chache, na utakuja kuwa na ushuhuda juu ya maombi haya. Nataka twende tukasome katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka twende tukaangalie mistari hii ambayo Biblia imeandika, inaeleza protocol katika ulimwengu wa giza. Na chochote unachoona unakipitia, ujue protocol ya mstari huu katika ulimwengu wa giza inafanya kazi. Na ndio maana huwa nasoma mstari huu mara kwa mara, hasa ninapotaka kwenda kushughulika na jambo fulani ambalo Roho Mtakatifu anataka lishughulikiwe kwa wakati huo. Ibada hii ni ya wakati ulioamriwa, kwa sababu kuna mtu anaenda kufunguliwa. Nataka twende tukaombe kutokana na protocol hii ya kipepo ambayo adui anaiweka, ambayo imeandikwa kwa habari ya kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yapo mapepo yanayoshikilia watu, ndio tunaenda kushughulika nayo sasa hivi. Yapo mapepo yanayoshikilia watu. Nataka unielewe vizuri sana na uipate hiyo picha. Ukiona kuna jambo lisilo la kawaida linaendelea ndani yako, ujue kuna mapepo yamekushikilia. Yamekuja na ajenda yoyote, lakini yatakushikilia. Sikia, ninaongea na mtu mmoja ambaye hana amani wakati huu, ujue kuna pepo limekushikilia. Ninaongea na mtu ambaye ndoa yake na mateso, ujue kuna pepo fulani limeshikilia mahali fulani hivi. Unakuta limeshikilia ufahamu wa mme wako ama mke wako, ndio anayekuchanganya. Hilo pepo limeshikilia mahali ambapo limeshikilia, huwa linahakikisha linaleta uharibifu. Unajikuta, ndio maana unakuta mtu mwingine unamuombea anajisikia vibaya, anaumwa, ghafla baada ya kumwombea jasho linamtoka ama joto linaingia, afu unakuta anasema homa imenitoka. Nini maana yake? Kipindi anaumwa hiyo homa, kuna kitu kilikuwa kimemshikilia, kuna pepo lilikuwa limemshikilia. Unakuta kuna hali fulani ya umaskini, hali ngumu ya kiuchumi, ujua kuna pepo limeshikilia, kuna mahali limeshikilia, hauwezi ukapata fedha, limeshikilia. Mungu alivyokuwa akinifundisha, kuna mtu mmoja nilitakiwa kumpa fedha yake, amefanya kazi fulani, fedha yake toka wiki iliyopita. Kama sio mtumishi wa Mungu, kama asingekuwa mimi ndio natakiwa nimpe hiyo hela, mimi mtumishi wa Mungu, angekuwa namdai mtu mwingine, hiyo fedha asingempa. Ni mpaka mimi nimejua kwamba yule mtu ana tatizo, ana shida, kwa sababu kila napotaka kuiachilia ile fedha iende kwa yule mtu, kuna uzito umeshikilia ile fedha, anashindwa kumpa yule mtu. Na kwa sababu sio kwamba alikuwa ananidai, ni fedha ambayo inatakiwa nimpelekee ili afanye kazi fulani. Huyu mtu inabidi apokee hiyo fedha, manake ni ya kwake, ni ya kwake. Yaani akipokea hiyo hela ndio anakuja kunifanyia mimi hiyo kazi, lakini mwisho wa siku ni hela yake. Lakini ugumu upo, ni uhitaji upo, kuna namna nashindwa kumpa, mpaka nikasema labda nitafute mtu mwingine. Lakini kuja baadaye nikagundua ya kwamba huyu mtu kuna kitu kimemshikilia, kinazuia fedha kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini zisimfikie. Na moja ya fedha hii inatakiwa imfikie. Nikamwonea huruma, ikabidi mimi nishughulike na ile giza, nishughulike na ile giza mpaka fedha imfikie, na hatimaye nikamfikishia ile fedha. Kwa hiyo nikajiuliza kitu kimoja, ni wangapi wameshikiliwa? Uchumi umemshikilia mtu, malango yameshikiliwa, ufahamu umeshikiliwa, amani imeshikiliwa, kila kitu kimeshikiliwa. Mme wako ameshikiliwa, Umebaki tu mwaka huu nitaolewa, mwaka huu nitaolewa, mwaka huu nitaolewa. Mchumba wako ambaye ndio mume wako kashikiliwa. Unakuta kuna mtu mwingine yuko kwenye ndoa, mume wake kashikiliwa na kahaba. Ni roho chafu zinazokuja kushikilia. Nasema hivi, leo hakuna pepo litakaloshikilia cha kwako. Wakati huu ninavyoongea, hakuna pepo litakaloshikilia cha kwako. Kila giza lazima liachie. Mtu mmoja aseme ndani ya moyo wake ya kwamba pepo achia, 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 kwa sababu kuna namna nguvu ya Mungu inaenda kutembea. Chochote kilichoshikilia maisha yako, watoto wako wameshikiliwa, mapepo yaliyoshikilia watoto wako mpaka wanafeli mitihani, wanaenda kuachiwa. Kila kilichoshikilia kinaachia. Mimi sijajua ni kwenye kona gani, lakini najua ibada ya wakati ulioamriwa huwa inamfungua mtu. Hakuna mtu ambaye hatafunguliwa. Kuna mtu ameshikiliwa, atafunguliwa leo. Wakati huu ninavyoongea, kuna mtu atafunguliwa, atashikiliwa kwa muda mrefu, alishikiliwa, lakini leo lazima aachiliwe. Kilichomshikilia kinaenda kumwachia. Mimi sijajua kama unapata picha ya katika ulimwengu wa roho naongea kitu gani, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine hata ufahamu umeshikiliwa, anataka kutoa sadaka, ameshikiliwa. Yani hawezi kutoa sadaka, ameshikiliwa. Mtu mmoja akawa ananishuhudia last wiki iliyopita, ananiambia kwamba baba, nilikuwa nimeshikiliwa, sitoi ibada yoyote sadaka. Akasema hizi ibada nimezisikiliza kwa muda mrefu, sijawahi fikiria kutoa sadaka. Akasema hivi, kila anapotaka kutoa sitoi. Ni lugha ambayo yeye anaona alitaka kutoa hatoi, lakini kumbe lugha iliyonyoka ya kiroho ni kwamba kuna mtu anataka kutoa, lakini kuna pepo limemshikilia. Mapepo yanajua ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa sadaka. Kwa hiyo akimshikilia mtu kutoa sadaka, ameshikilia hatima ya kiroho kwa huyo mtu. Kwa anaweza akashikilia watu wengine. Kundi la kwanza limeshikiliwa lisisikilize ibada. Kwa yupo tu ana magrupu yake, ana grupu la Anza Siku na Bwana, anaona message zipo nyingi zipo, lakini hafungui, hasomi. Na ndio maana kuna tapeli mmoja yupo kwenye magrupu yetu, huwa anaandika, anajiita Upendo, anajiita kwamba mimi ni mwanachuo, sijui ninataka unitumie 3,000, sijui nini na nini. Nilishatoa waraka kwamba huyu ni tapeli, yupo anazunguka kwenye magrupu yetu. Ukiona hiyo message usiijibu wala usihangaike naye, jua ni tapeli. Lakini kuna watu wametapeliwa kwa sababu gani? Hata hiyo message niliyoiandika kwamba wawe na tahadhari, walishikiliwa hata hawakuweza kuisoma, kwa sababu ninachokiandika hawakisomi. Nina ushuhuda unakuta zinatumwa, watu wameshikiliwa, hawasomi zile shuhuda, wanaona wanapita tu. Lakini kwenye zile shuhuda kuna vitu vikubwa ambavyo utavisoma na kuvielewa, utapata nguvu siku moja kwamba kama Bwana ulimtendea yule mtu, basi hata mimi utanitendea. Nikwambie, zile shuhuda ni muhimu sana kuzisoma, kwa sababu zinakujenga kiroho, zinakujengea ujasiri ya kwamba kumbe kama Bwana aliwatendea hawa watu, hata mimi atanitendea. Kuna vitu vinashikiliwa. Ndio maana ukitaka kunielewa vizuri, angalia ulipotaka kusoma Biblia, kuna kitu kilikushikilia ukapata uzito, ni mpaka upambane nacho kikuachie, ndio unaendelea kusoma Biblia yako. Kuna namna unaweza ukasoma usielewe, ufahamu umeshikiliwa, unasoma kama gazeti, kuna kitu kimekushikilia. Unaweza ukashikiliwa kwenye maombi, ukaplani kabisa kwamba kila baada ya masaa mawili nitaomba. Ajenda unazo, ratiba umeiweka, umeshikiliwa, hauombi. Kwa sababu gani? Umeshikiliwa. Unaweza ukanielewa ninaongea kitu kikubwa kiasi gani. Angalia namna ambavyo huyu mtu akasema nilishikiliwa nisikutoa sadaka. Akajilaumu sana, akasema mimi nina muda mrefu sana kwenye magrupu. Hili grupu la Anza Siku na Bwana ninalo miaka mingi, sijawahi toa sadaka. Mara nilipotoa tu akaanza kueleza vile Mungu alivyomfanyia. Ameshangaa yule mama, anataka hata kulia. Aambia mchungaji, hivi kwa nini hukuniambia? Nikamwambia mimi kila siku mwisho wa ibada mbona huwa anasema, sijawahi acha kusema shika sadaka yako juu ya jambo hilo. Nini maana yake? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho sadaka ndio inaoperate. Shetani anajua ye mwenyewe anaoperate kwa sadaka, na ndio maana hata watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanatoa sadaka. Anajua kabisa ya kwamba ukitoa sadaka hawezi kukugusa, atashikilia usitoe. Yaani mapambano, ukiingia kupambana na shetani bila sadaka ni kazi bure. Kwa hiyo anajua kabisa atakuacha uombe we uombe, lakini usitoe sadaka.
Kumbe hata kwenye maombi yako binafsi umejifungia kwenye chumba chako, mara baada ya kuomba maombi yako binafsi lazima uachilie sadaka ili uweze kupambana katika ulimwengu wa roho. Yale maombi yale yasukumwe na ile nguvu ya sadaka. Kwa unakuta watu wengi wapo kwenye mateka, wameshikiliwa. Sasa ni wakati wa kukataa kushikiliwa. Unakuta kati ya mahali ambapo shetani anajua maandiko yamembana kila kona ni kwenye kona ya kutoa fungu la kumi. Yaani unavyotoa fungu la kumi, haijalishi unajua kuomba, haijalishi hujui kuomba. Yaani ile sadaka jinsi Mungu alivyoitengeneza ya fungu la kumi ni kwamba inajipigania yenyewe, ni Mungu mwenyewe anaingia kati, sio kwamba uliomba vizuri. Ukitoa sadaka fungu la kumi, anasema madirisha mbinguni anayafungua, zinamwagika baraka hata ushindwe mahali pa kuweka, alafu naye atamkemea alaye. Mtu mmoja akaniambia, nilishikiliwa, anatoa fungu la kumi kwenye mshahara tu, lakini kwenye fedha nyingine zinazopita hatoi fungu la kumi. Ghafla zile fedha nyingine zinakatika, milango inafungwa, unabakia ule mlango mmoja tu anaotolea fungu la kumi ndio unaobakia, milango mingine yote anaiua. Kwa sababu gani? Kila fedha inayoingia kwenye maisha yako imeruhusiwa na Bwana. Ni Mungu mwenyewe, ni ajenda ya Mungu. Mungu akitaka kutegemeza kazi yake huwa anaruhusu fedha ziwaendee watu, wale watu watoe mafungu ya kumi, kazi ya Mungu iendelee. Unapozuiliwa ni nini maana yake? Ni kwa sababu Mungu anataka kukubariki ili ufanyike baraka. Kama Ibrahimu aliambiwa atabarikiwa ili na yeye awe baraka. Kwa hiyo unakuta shetani atashikilia kwenye kona fungu la kumi, anajua yaliyoandikwa na Mungu ni Mungu wa agano, anayaangalia maneno yake yote aliyoyasema, neno lake analiheshimu, anaangalia maagano, anaangalia jinsi alivyoweka agano kwamba anayetoa fungu la kumi madirisha mbinguni anafunguliwa, anamkemea alaye mazao ya mashamba. Anayekula mazao ya mashamba ni nani? Shetani amekemewa hapo. Halafu hatapata mtu akugusa mzabibu wako. Hasa angalia, shetani anajua atakemewa mahali ambapo anakula kila siku kwenye maisha ya mtu, atazuia, atakushikilia usitoe fungu la kumi. Sasa ni wakati wa mahali popote adui alipokushikilia ni mwisho, mtangazia kwamba hutanishikilia tena, shetani hutanishikilia tena. Nataka niombe kwa dakika moja, halafu utashuhudia na utajua kwamba kuna mahali shetani alikushikilia kwa muda mrefu. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, katika ibada ya wakati ulioamriwa, Mungu uliye hai, wapo watu wako ambao wameshikiliwa na giza, lakini we Mungu umesema umekuja kuwafungua walioshikiliwa katika vifungo vya nguvu za giza. Roho Bwana, ninakushukuru kwa maana wakati huu ulioamriwa kuna mtu unamfungua katika kifungo cha giza kilichomshikilia kwa muda mrefu. Unamfungua katika kifungo kilichomfanya asiende mbele. Amejikuta anazunguka pale pale, lakini hajawahi enda mbele. Shetani amemshikilia. Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako na neema yako, kila kilichomshikilia mtoto wako huyu kipate kumwachia. Roho Mtakatifu, ninaomba wale walioshikiliwa hawawezi kuzisikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, Roho Bwana waachilie, shetani awaachilie leo katika jina la Yesu. Walioshikiliwa kwenye kona mbalimbali za kiafya, kiuchumi, kifedha, Mungu uliye hai, wakaachiliwe leo dakika hii kwa jina la Yesu. Roho Bwana, nguvu zako zikamwachilie mtu aliyeshikiliwa kwenye kona mbalimbali ya kutokuzaa, kutokuzaa matunda, kutokuzaa biashara, kutokuzaa, ameshikiliwa kutokuzaa watoto, kutokuolewa, kutokuoa. Mungu uliye hai, ninaachilia nguvu yako ikamtoe mtoto wako mahali aliposhikiliwa. Ndoa yake mahali imeshikiliwa na makahaba, imeshikiliwa na uharibifu, mahali ambapo kampuni yake imeshikiliwa, kazini kwake ameshikiliwa, hata mshahara wake umeshikiliwa, usipande, umeshikiliwa ule mshahara ubaki pale pale, usipande. Leo kilichoshikilia ninaking'oa kwa jina la Yesu. Chochote kilichoshikilia maisha haya ninaamuru king'oke kwa jina la Yesu. Tabia iliyomshikilia mtoto wako ing'oke kwa jina la Yesu. Roho chafu zilizomshikilia mwenza wake zing'oke kwa jina la Yesu. Chochote kilichoshikilia maisha ya mtoto wako king'oke na kimwachie wakati huu. Baba, asante, maana natangaza uhuru katika ulimwengu wa roho. Ninautangaza kama nabii wako, kama mtumishi wako aliyenipaka mafuta. Ninatangaza uhuru katika jina la Yesu. Kila kilichomshikilia mtoto wako, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaliyoshikilia hatima mtoto wako, ninaamuru yamwachie leo katika jina la Yesu. Dakika hii ya wakati ulioamriwa, Dakika ya ukombozi ikafanye dakika moja kukombolewa mtoto wako huyu, na hatimaye apate kuachiliwa kwenye vifungo alivyoshikiliwa. Baba, asante kwa neema hiyo, asante kwa nguvu zako. Sifa na heshima ni vya kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni maombi makubwa ambayo utakuja kutoa ushuhuda. Kama kuna mahali shetani amekushikilia, angalia kuanzia sasa. Nataka kila mmoja anote, na nataka utoe ushuhuda, umwaibishe shetani. Mwaibishe shetani, mwambie shetani alinishikilia hapa na sasa nimefunguliwa. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake. Alafu angalia sasa, na sasa usizuiliwe. Angalia usishikiliwe hapo. Hakikisha unatoa sadaka yako njema kwa Bwana. Lakini hakikisha unatoa sadaka iliyo bora. Iliyo bora. Usimpe Mungu masalia ya fedha yako yawe sadaka. Usimpe Mungu sadaka aliye kilema ama kipofu. Mpe kilicho bora. Shika sadaka yako njema iliyo bora kwa Bwana. Halafu mwambie Mungu, sadaka hii ipige kelele mahali niliposhikiliwa. Ipige kelele adui asinishikilie tena. Na kwa kufanya hivyo utakuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Basi utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Kama umeshikiliwa na madeni, anza kushangilia, madeni yote yanaenda kuondoka. Imradi umeachilia sadaka yako iliyo bora kwa Bwana, wewe una uhakika muujiza wako tayari umetokea. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.